Nimeelewa vizuri. Asante sana kwa kuniondoa ujinga. Lakini pamoja na hayo nina swali. Ili niwe humble, yanipasa nielewe ili nisijicontradict mwenyewe. Swali langu ni hili. Kwa kuwa umetufundisha hermeneutics, namna ya kutafasiri maandiko. Ile Biblia iliandikwa kwa zile mila na tamaduni, na umesema hapa kuna wakati Mungu anaruhusu mila zitumike. Sasa kule ilikataza wanawake, haikuwa hesabu. Sasa the same na sisi sasa kwenye nchi yetu ya sasa utakuta kuna neno limekuja miaka kidogo iliyopita, wanawake maeneo mengi walikuwa ni kama kitu, haina ile thamani. Sasa kama kulikuwa hamna ile thamani, sasa kwa jinsi ulivyotufundisha maana itakuwa tubadilike. Sasa tutawezaje sasa kuanza kuliingiza hili jambo la kusimika wakati na sisi ni mila, na umesema kama taasisi wana mila, Mungu ameacha taasisi sasa ishughulikie mpaka maana hiyo taasisi mpaka itambue kwamba huyu ana huduma hii. Sasa hebu nisaidie ili nisijichanganye, kwa sababu kama iliandikwa kwa watu wale, tunachotafuta ni maana iliyolengwa. Okay, imekuja huku na sisi tuna mila zetu, tunapofanya ile recontextualization ni kwetu sisi, tunafanyaje? Hebu nisaidie.
Asante. Mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza, asante Profesa kwa ajili ya kuweka vizuri. Swali la kwanza nataka niulize, kanisa la kwanza tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, unaweza ukatuonyesha angalau viongozi wawili wanawake? Swali la pili, kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Timotheo ile sura ya 3, Paulo pia pale anataja sifa ya uongozi. Sasa anazungumza kwa habari ya askofu, anasema awe mume wa mke mmoja, hajasema awe mke wa mume mmoja. Pia pale nahitaji maelezo kidogo.
Asante sana. Tunashukuru kwa semina hii nzuri. Mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza, kwani ni nani hasa anayezuia wanawake kusimikwa? Maana mimi tangu nimeokoka nasikia hii kitu inaenda inaenda inaenda. Lakini swali la pili, research nimeisikia vizuri research yako, lakini naona haijazingatia uhalisia na mazingira ya mwanamke. Kwa mfano, mazingira ya mwanamke yanaeleweka tu kwamba yeye ni mke wa mme, ni mlezi wa watoto. Yaani sijaona uhalisia wa mazingira hayo, lakini ukweli ni kwamba mpaka leo sina jibu kwamba ni nani anayezuia hasa wanawake kusimikwa.
Asante, nashukuru kwa nafasi hii. Mimi nina swali moja tu kwamba Yesu akizungumza katika Yohana, kama sio Yohana ni Luka 14 pale anaposema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa pale nikirudi nyuma yake alikuwa na mitume, lakini katika mitume wale 12, nisaidiwe hapo, mwanamke alikuwa yupo?
Safi kabisa.
Mwalimu umetufundisha vizuri. Najua kuna vitu ambavyo unaweza ukavifundisha, ukavieleza, ukajaribu kuvipinda vikubali, lakini desturi, maumbile na hali vinagoma kabisa. Nataka niulize vitu viwili. Jambo la kwanza, umesema tuwe na mtazamo wa Yesu, tusiwe na mtazamo wa desturi na mila ambazo tunazo kama sisi. Sasa swali langu ni kama naona mtu aliyeuliza, tunaona Yesu alikuwa na wanafunzi wengi na kibibliko waliotajwa kumfadhili Yesu kwa mali zao na kumpenda sana kumuwao walikuwa ni wanawake, wanaume hatuoni wakielezwa. Sasa wakati ulipofika wa kuchagua wale mitume kwa ordain, tunamwona Yesu sasa akaona hii ngoma nzito, akaenda kwa Mungu Baba akapiga maombi usiku kucha. Kulipokuwa asubuhi, tumetumia msemo wa vijana Dar es Salaam, wanasema mkeka, mkeka ukatoka mkeka.
Mkeka ukatoka.
Yakatoka majina 12 ya mitume wanaume tu. Sasa linakuja swali, kama Mungu aliona kuna umuhimu wa kuordain wanawake, mbona kwenye 12 kuwaweka? Yesu akuchagua hii ngoma nzito, baba husika. Kushusha mkeka ni 12 midume mitupu. Swali A. B, mnasema desturi na mila za wakati ule zilikuwa zinasumbua, kwa hiyo Yesu akaacha vile kwa sababu ya kuepuka mila. Swali B, kumbe Mungu alijua wanawake inabidi waordainiwe. Sasa inaonekana Mungu aliogopa watu wasimsumbue desturi zao, akakwepa jukumu lake.
Nyinyi leo inaonekana mna akili na uwezo kuliko Mungu aliyekupa jukumu la kukupa mila. Sasa swali langu nakuja, je, Mungu aliogopa kutimiza majukumu yake ya kuordain wanawake kwenye mitume 12 kwa sababu aliogopa wanadamu viumbe vyake asiwaudhi kwenye desturi zao? Na nyinyi mna uwezo na nguvu kuliko Mungu mwenyewe aliacha hilo jambo.
Asante sana. Kwanza ni kupongeze daktari kwa presentation nzuri. Nimeipenda sana. Swali nilikuwa ninafikiri kuhusu pale ulipoeleza kwamba Mungu ndiye anayeita na wanawake wameitwa na Mungu, na yeye pia ndiye anayewapaka mafuta kwa ajili ya huduma walionayo. Swali langu la kwanza, ule wito ambao Mungu amewaita na mafuta ambayo Mungu amewapaka yanaweza akaathiriwa kwa vyovyote wasipokuwa ordained? Kwamba ordination ikipungua kwenye hivyo vitu viwili, kwa maana ya wito na ule upako, kuna athari yoyote? Jambo la pili, yule mwangalizi ambaye umemtaja anatokea kwenye jimbo langu ambako mimi pia naabudu huko. Kwa mimi naona sana uwezo wa wanawake wanafanya vizuri, na mwangalizi mmoja na makamu mwangalizi. Sina shaka na uwezo wa kina mama. Linapokuja swala la kacha, ninachoogopa ni kwamba Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Ni wapi haya makabila yote 159?
159.
Imekuwaje haya makabila yote 159 yawe na msimamo mmoja kwenye swala hili? Kwa maana kwamba kama ni mila, haya makabila yana mila zinazotofautiana tofautiana. Sio kwamba kuna jambo ambalo linatakiwa kama ni elimu basi irudi huku. Na moja kati ya jambo ambalo mimi nalifikiria dokta ni kwamba hii dini
Hebu saidia, msimamo upi? Zungumzia haya makanisa, makabila yote yana msimamo kwamba wanawake wasisimikwe.
wasisimikwe kwa mtazamo huo.
Okay. Umefanya research eh?
Tulikuwepo hapa sijui miaka 4 kwenye baraza la uangalizi hapa. Zikapigwa kule, ikaonekana wanawake wasisimikwe kwenye kikao kwenye jengo hili hili tulikuwa wote.
Walikuja kabila zote au waliwakilishwa tu?
Kwa sababu ilikuwa ni nchi nzima ilikuwepo hapa. Sasa najaribu kufikiri jambo hilo tu daktari, kwamba kama nchi nzima ilikuwepo hapa kwa wakilishi, na najitahidi kujiuliza kwamba kuna nini kingine, kama ni mila basi zinafanana nchi nzima, au kuna elimu nyingine zaidi ambayo kwenye utafiti wako itusaidie sisi huku kutuimarisha kwenye hilo. Moja kati ya kitu ambacho daktari nimefikiri ni kwamba sisi tumeingia kwenye wengi wetu tuliomo humu ndani kwenye Ukristo labda miaka ya 90 kuja 2000, na tumelikuta ile jambo bado ni kitendawili kwenye Tanzania Assemblies of God. Sasa hiyo kule nyuma ambako sisi hatukuwepo, tatizo hili lilikuwepo na sasa hivi bado linaendelea kuwepo. Kwenye huo utafiti wako tunafanyaje sasa kujitoa hapa kwenye makabila yote 159 au majimbo yote 71 ya Tanzania, ili hawa watu ambao tunaamini wana uwezo waweze kufunguliwa mlango wa kufanya majukumu yale ambayo yamepungua? Maana ni mawili tu, kwa maana ya uaskofu wa jimbo pengine na ile askofu mkuu. Kwenye hayo makabila 159. Basi nafikiri mengine yameulizwa. Asante.
Daktari kwa uwasilishaji mzuri. Mimi kwa jina naitwa Oloija Naibala. Swali langu ni kwamba wamama watakapokuwa wamesimikwa, ninaona tatizo kubwa kwenye upande wa majukumu wa kwenye familia. Ukijaribu kuangalia, wakati mwingi anayesumbuka sana na wale watoto ni mama. Sasa navuta picha kwamba majukumu haya makubwa ya kiuongozi ambayo itamgharimu kuwa mbali, nafikiria kwamba inaweza ikaleta athari nyingine kubwa kuliko inayepiganiwa kwa sasa. Ninafikiri kunahitajika sana. Swali ni kwamba itakuwaje sasa mwisho wa maisha ya familia kwa wale ambao wanawaacha?
Nashukuru kwa nafasi. Kwanza nianze kwa kusema kwamba nashukuru kwa uwasilishaji wa
Litakuwa la mwisho hilo swali.
nashukuru kwa nafasi na nishukuru kwa uwasilishaji wa Madaktari wetu hawa wasomi nguri. Na swali langu, nina maswali mawili kwamba je, upo mpango wa kibinafsi au wa kikundi wa kuandaa vitabu au kuandika vitabu kwa ajili ya kutumika vyuoni kufundishia, ukizingatia hii tumekuwa tunaandika project collateral, lakini tukienda library hatukuti vitabu vya waandishi wasomi wetu. Na je, si muhimu kuweka elimu hii mlioipata kwa neema ya Mungu kwa maandishi kwa ajili ya kizazi hiki na kijacho? Asante.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Naomba kuuliza kwenye Biblia sehemu iliyoandikwa kusimikwa, sehemu ambayo imeandikwa kusimikwa. Maana kama ni madaraka yote ambayo yanafanywa, wanawake mengi wamepewa kuyafanya. Sasa hii kusimikwa imekuwa ni tatizo gani? Lakini pia kingine kwamba kama mtu hajasimikwa, je, anakuwa na tatizo gani kufanya huduma? Si atafanya tu. Swala la kusimikwa limeandikwa wapi? Manake mtu hajasimikwa, kama mimi hapa sijasimikwa, lakini Roho Mtakatifu anaweza kanisaidia akaniwezesha kufanya huduma vizuri tu. Sasa swala la kusimikwa limeandikwa wapi kwenye Biblia? Lakini pia hizi ni siku za mwisho, Yesu anarudi. Kazi imelala sana, yaani kazi imelala mno kwa kweli.
Nani? Au usianze kutuhubiria siku za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina swali moja tu ambalo nitaliuliza kwa sababu watu wengi wanaochangia wanasema huyu mwanamke akisimikwa atazidiwa na majukumu kwa sababu yeye ni mlezi wa watoto lakini ni mlezi wa mume wake. Naomba niulize swali. Mwanaume aliyesimikwa ana kazi gani kwenye kanisa, na mwanamke ambaye hajasimikwa amepewa kanisa kama mchungaji kiongozi kuchunga, anashindwa nini kufanya majukumu kwenye hilo kanisa?
Nijibu sasa liandike.
Haleluya. Na mimi nina swali la kumjibu kwa habari ya majukumu, kwa kusema kwamba mwanamke anapaswa kuwa na majukumu ya familia. Majukumu ya familia, Biblia imeniambia mimi ni msaidizi wa mwanamume. Kwa hiyo majukumu ya mwanaume, mwanamke kama sapota ya usaidizi, sio juu yangu kulea familia.
Asanteni sana kwa maswali. Sasa tupeleke kwa daktari kwa ajili ya majibu.
Swali la kwanza linasema Biblia iliandikwa kwa mila na tamaduni. Je, tunawezaje kuingiza ili jambo la kusimikwa wanawake TAG? Sijui huyu aliyeuliza na maana kwamba tufate mila zetu tusifate Biblia eti. Sijamuelewa huyu, maana Mungu anapozungumza na alipozungumza na kila kundi la watu, kwa wale waandishi 40 wote hawakuwa Waebrania wote, mmoja alikuwa Mwarabu yule Ayubu. Lakini Mungu nia yake ilikuwa kwamba anapotaka kuzungumza na watu, mmejifunza nadhani wale wanatheolojia mko hapa, kuna kitu tunaita anthropomorphism. Mungu anaingia kwenye mila zetu ili tumuelewe. Analeta mafundisho yake kwenye mila zetu ili tumuelewe. Fundisho la kuwasimika watu, kuwa anoint kwanza, imeanza hata katika Agano la Kale. Nadhani tusome Mika sura ya 6 mstari wa 3. Imeanza mapema sana. Mika sura ya 6 mstari wa 3. Msilione kusimikwa mpaka mlimeone neno limeandikwa kusimikwa ndani. Nilimwona mtu mmoja Anasema wapi imeandikwa Christmas kwenye Biblia? Sio lazima ulione neno hilo kwa lugha yako wewe. Uelewe kusimika ni tendo la imani ambalo Mungu anawapa viongozi wawatambue watu ambao aliwaita. Ni kuwatambua watu aliowaita. Usisumbuke sana kulione imeandikwa kusimikwa. Hilo ni neno letu la Kiswahili la sasa. Wazungu wana nation. Makabila mengine yana neno lake. Haya, tusome hiyo Mika inasemaje? Mika 6:3. Agano la Kale. Na kuna mwingine aliuliza kwamba nionyeshe mwanamke yupi alisimikwa kwenye Biblia. Hapo tutampata mama, na baadaye tutakuja kuwapata akina Debora, wote walisimikwa hapo. Baadaye tutakuja tuwapate mitume katika Warumi 16 sura nani mstari wa 7, akina Junia mitume. Na hata sasa tuna wanawake mitume. Maana mtume ni Kiyunani, lakini Kilatini ni missionari. Hatuna wanawake wa missionari. Sasa hebu tusome hiyo Mika 6:3, soma kwa sauti.
Biblia inasema Mika 6:3, enyi watu wangu, nimewatenda nini? Nami nimewachosha kwa habari gani? Shuhudieni juu yangu. Niendelee.
Endelea, endelea.
Kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa. Nami naliwapeleka Musa na Haruni na Miriam watangulie mbele yako.
Viongozi wangapi walisimikwa na Mungu?
Watatu.
Watatu. Miriam mwanamke, Musa na Haruni. Kuna mwanafunzi wangu mwingine aliniambia, Miriam alisimikwa aongoze wanawake. Imeandikwa wapi? Huko ni tafsiri iliyokolezwa na mila. Imewekwa wazi kabisa pale. Aliwasimika, aliwatuma. Musa ndio akaamka kidedea. Kwa nini? Alikuwa alijitahidi. Na tunaitwa wengi, alafu wengine tunakuta wana excel. Hata sasa hivi kuna wanawake wana makanisa, wachungaji, viongozi wa makanisa yanakuwa. Hata kama wana familia mnasema sijui abaki nyumbani ya nani. Kwa nini wewe usibaki nyumbani mwanaume na wewe utunze? Abaki mwanamke tu. Hapa naposema Biblia iliandikwa kwa mila na tamaduni, je, mila hizo, ndio maana tumesema hizo mila zilisaidia wamwelewe Mungu. Lakini hakuwa na maana kwamba waelewe mila ile tu ya kabila lile ya Wayahudi au Waarabu kwa kitabu cha Ayubu, na wewe uje usome uelewe. Mungu hana utamaduni wa Mungu uko katika kila mila, ni mmoja. Lazima kila mila imuelewe Mungu. Kwa hiyo ukisema kwamba Biblia iliandikwa kwa mila na tamaduni, je, tutawezaje kuigiza ili jambo la kusimika wanawake? Sio kuigiza, hili ni agizo la Biblia. Mungu anawaita, anawapaka mafuta. Kujazwa na Roho Mtakatifu ni kupakwa mafuta, alafu nyinyi mnamtambua. Kutambuliwa kumeanza tangu wakati wa Musa. Sasa hatuigizi hili, tunalitimiza neno la Mungu. Mchungaji, uelewe, sio kuigiza, ni kutimiza. Ordination, kusimikwa, kutambuliwa ni neno la kibiblia, limeanza wakati wa Musa. Swali la pili nasema kanisa la kwanza, je, kanisa la kwanza lina viongozi wanawake? Sana, wengi tu. Na unaponiambia nitalijibu pamoja na ile ya Yesu. Yesu hakuja kama mwanasiasa, a revolutionary person. Amekuja kama mwana uamsho. Ndio maana hakutaka kuvuruga jamii ile kwa kuleta mifumo ambayo itamzuia aendelee kazi yake. Ndio maana unakuta amekuta utumwa unaendelea, akauacha hivyo hivyo. Amekuta taraka zinatolewa, akaziacha hivyo hivyo.
Halafu bwana ujue ufunuo wa Mungu, elimu ya Mungu, elimu ya historia ya wokovu ni progressive, ni endelevu, inaenda kwa hatua kwa hatua jinsi Mungu anavyojifunua. Ndio maana maandiko mengine yanasema nyakati za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa mmeshafunuliwa, acheni hayo. Na Mungu alikuta wanatoa taraka, akaangalia hivyo hivyo. Lakini leo jaribu kuoa wake wengi uone utakipata cha moto. Ufunuo wa Mungu ni endelevu. Uwezi ukasema mbona Ibrahimu alioa na mimi niongeze bwana. It is progressive. From stage to lile agano limeanza na Adamu, linaenda linapanuka. Na jinsi linavyopanuka watu wanapata ufahamu wa Mungu. Huwezi ukamjua Mungu mpaka ajifunue kwako. Usigande kwenye mila zako tu. Mungu huwa anajifunua. Fungua macho, fungua moyo, ondoka kwenye mila, achia Biblia itawale, achia neno la Mungu litawale. Utapata elimu jinsi unavyo humble na kuvunja mila zako. Shida ya mila zina element ya anguko. Kila mila ina element ya anguko. Hakuna mila nzuri. Ukisema mila ya kwako ni nzuri, wewe ni ethnocentric. Unaiona mila yako ndio nzuri zaidi. Hakuna, ni kwa sababu hujui mila zingine na ya kwako ina tatizo. Kila mila zina element ya anguko. Na Biblia iko pale kuzirekebisha. Acha Biblia irekebishe mila zako. Using'ang'ane na mila. Ukiniambia walikusanyika hapa makabila 159 wote walikuwa hapa, au unaniambia sample tu? Huna data ya kusema waliotoa hiyo yalikuwa ndio makabila yote. Na wao kushinda sio kwamba ndio walikuwa sahihi. Kwani malaika waliomchagua shetani theluthi tatu walikuwa sahihi? Usifate wingi kwenye kula. Mnaweza mkawa wengi lakini hamko sahihi. Be scientific. Uwe msomi. Usiwe unatoa data ambazo hujazi quantify. Quantify your data. Mimi nawafundisha muwe wasomi. Kwa hiyo Yesu hakuchagua wanawake kuondoa commotion. Lakini utamuona tabia yake ilikuwa anasahihisha mila. Mariamu alikuwa wanawake walikuwa wanajifunza miguuni pa Yesu. Hairuhusiwi kwenye Torati. Katika Agano la Kale kwenye jamii aliyoikuta mwanamke kujifunza Torati hairuhusiwi. Na ilikuwa hawaruhusiwi. Na wanafunzi wa Torati walikuwa wanajulikana kwa kukaa miguuni pa Rabi. Kwa hiyo Yesu kwa ruhusu wanawake wakae miguuni pake, alikuwa anawaingiza kwenye Torati. Na ilikuwa hairuhusiwi mwanamke anayevuja damu amshike na rabi, atapigwa mawe. Lakini Yesu aliruhusu akamshika yule mwanamke na akapona na hakufanywa lolote. Alikuwa anasahihisha zile mila.
Yes. Safi babu Nyanda wewe.
Ya tatu, sifa za askofu, awe mme wa mke mmoja. Hii imekuwaje? Kwani kuna shida gani hapa? Sinaye mke ni mme, ni mke wa mme mmoja. Kwani kuna shida? Kuna shida gani? Wengi aliokuwa na waadresi maaskofu walikuwa wanaume. Nimemuona askofu mmoja mtume mmoja tu ambaye wengi asinge wanalilazimisha lile jina liwe la kiume, sio la kiume. Mimi nimesoma grama ya Greek. Junior, hakuna jina junior la kiume. Iko Julius lakini sio junior. Susome Warumi 16 mstari wa 7 haraka haraka. Yule binti kwamba yani inahitajika kazi sana.
Yes.
Sasa wanawake ni jeshi kubwa, tunapolitoa nje shetani anafurahi.
Yes.
Wapeni mkono wa shirika wafanye kazi. Wako wanawake wazuri wanaofanya kazi na wako huyu Junior alikuwa mtume mwanamke, na kwenye uamsho wa Azusa wanawake wengi walienda umisheni. Missionary ni aposto, missionary kwa Kilatini, kwa Kiyunani aposto.
Ningekupa data zangu za archaeology ungeona hata maaskofu walikuwepo. Alafu ya nne, ni nani aliyezuia wanawake wasisimikwe? Wanaume wa TAG, wachungaji. Hilo swali mbona liko wazi kabisa. Wanaume wa TAG, wachungaji wasioyatafsiri maandiko kisahihi, wanakoleza mila, ndio wamewazuia hawa wamama wasisimikwe.
Huo ni ubinafsi.
Tena sio ubinafsi tu, ni ubinafasi. Halafu mwingine anasema kwamba kuna haja, yani kuna haja usimikwe. Iko haja. Na ukiangalia hata Joshua, Mungu anamwambia sasa nataka nikuinue, ufanye miujiza mingi, nikutambulishe. Lazima utambulishwe. Kusimikwa ni kutambulishwa na Mungu, ili kwamba upate nafasi kwenye mioyo ya watu. Lazima kusimikwa. Wasije wakasema hao wanaume, kwani kuna lazima? Mbona nyinyi mnatafuta kusimikwa kama hakuna lazima? Yaani wewe unakula pale na sahani alafu unasema hakuna lazima ya kula pilau, huku unakula pilau. Wanaume viongozi wa TAG ndio wanawazuia wanawake wasisimikwe. Tumeshalijibu hilo. La tano, research haijazingatia mazingira ya wanawake kama mlezi, kama walezi. Nilizingatia, lakini alikuwa eneo langu. Eneo langu dissertation ilikuwa inauliza kwani kutosimikwa wanawake ni Biblia au ni mila? Hiyo ndio ilikuwa maeneo yangu. Sikuwa na dissertation ya majukumu ya wanawake na wanaume katika familia. Sikuwa nayo hiyo. Sikushughulika na household choirs. Nilishughulika na anointing for the women ministers. Kwa hiyo ukiniambia sikuzingatia, unanishtaki bure ndugu yangu. Labda sasa wewe uanze dissertation ya majukumu ya wanawake na wanawake. Uweke topic wanawake kusimikwa hawataharibu mambo ya nyumbani. Anza research na wewe. Lakini mimi hayakuwa maeneo yangu hayo. Ila kwa common sense, kwa mantiki, tumewaona wamama wengi wanafanya kazi nzuri na huku wameolewa. Na tumeona wamama wengi viongozi. Kuna mfano mzuri sana huyu mama huyu, ingawa mmeo alishahamia mbinguni, alifanya vizuri sana na mmeo. Na mmeo alikuwa rafiki yangu, alikuwa anamsifu kila siku. Haya, huyu profesa amemaliza ku address hapa. Ana mama shupavu sana kwenye WWK, lakini nyumba yake inaenda vizuri mno na mume wake, wamekuwa mfano. Na wako wengi, tunaweza nikakupa mfano. Utumishi wa kiroho unawezeshwa na Mungu, sio nguvu zako. Hata wewe mwenyewe kuna majukumu unashindwa ya nyumbani, hata mimi, ila ni Mungu anatuwezesha. Akikuchagua atakuwezesha. Sio masuala ya kulea watoto. Kuna wengine mpaka wanatupeleka tena taratibu za Agano la Kale, wanasema wakiwa kwenye siku zao sasa watabatizaje? Wewe unarudi tena Agano la Kale la zile unajisi sijui na nini ambazo zilikuwa picha ya utakatifu wa Agano Jipya. Huku unaambiwa kwamba mwanamke ni kuhani, anaingia patakatifu wakati wowote akitaka, tena patakatifu ya mbinguni. Acha tena kuturudisha Agano la Kale tena. Ukianza namna hiyo utaanza hata kwenye ibada kuleta nani uvumba, kukuru kukuru kukuru, utaanzia tena nani? Maana unataka kuturudisha nyuma tena. Swali la sita. Yesu alikuwa na mitume 12, hakuwa na wanawake. Nimeshalijibu hilo. Nimeshalijibu. Mimi nadhani andikeni tena ukuhani wa Agano Jipya. Maana mnainamia mno ukuhani wa Agano la Kale. Kwa haraka haraka, kuhani wa Agano la Kale alikuwa picha wa kuhani wa Agano la leo. Na kuhani wa Agano la Kale hakutakiwa kuingia patakatifu pa patakatifu, ila kuhani mkuu mara moja kwa mwaka, siku ya upatanisho, Yom Kippur, mwezi wa 7, na anaingia na kamba amefungwa. Maana kule patakatifu pa patakatifu kama ameingia vibaya hajatubu atakufa. Na kuhani wa Agano la Kale alikuwa haruhusiwi kuwa kiongozi mtawala akiwa kuhani, kuwa mfalme ilikuwa hairuhusiwi.
Na makuhani wengine wote walikuwa hawapingii patakatifu pa patakatifu. Baada ya Yesu kufa, akabadilisha ukuhani wote, akaufumua wote, akaukamilisha wote. Kila aliyeokoka awe mwanamke au mwanamke ni kuhani, na akatutengenezea njia ya kupangia patakatifu kwa mwili wake. Kwa hiyo hawa mama mnaowaona wanaingia patakatifu pamoja na wewe wakati wote wakipenda, na patakatifu pamehama ni mbinguni kwa njia ya maombi. Wana ujasiri paresia ya kuingia patakatifu. Kwa hiyo hii mnayemuona hapa ni bora kuliko kuhani mkuu wa Agano la Kale. Maana huyu anaingia patakatifu wakati wote akipenda kwa njia ya maombi. Ukimchokoza tu anaingia, Baba niko hapa, badilisha mambo. Mungu anabadilisha na Mungu anaitika. Usirudi tena kwenye hakuwa na wanafunzi, hakuwa na nini, hawakuwa makuhani. Unapoteza muda. Kuna mbadiliko wa umefumuliwa mfumo wote. Ukuhani umekamilishwa na ukuhani wa Yesu, na makuhani wa Agano Jipya ni bora zaidi, maana wale walikuwa mfano, hawa ni halisi. Na kuhani wa Agano Jipya ana kofia mbili, anaweza akampatanisha mtu sokoni, akamuongoza sala ya toba, akampitisha mbinguni, awe mwanamke au mwanaume au mweusi au nani yule. Na akimaliza yule mtu anasema nasikia kitu kinatembea hapa, anapata ufunuo. Maana pia ni makuhani sisi, lakini pia tunaye roho wa unabii. Ni manabii pia. Najua huyu ni pepo huyu. Anaweka pembeni kofia ya ukuhani, anavaa ya ufalme. Anasema kwa jina la Yesu toka. Kuhani wa zamani hangeweza hiyo. Sasa huyu mwanamke anayeingia patakatifu kila siku kwa wakati wote akipenda, wewe ni nani umhukumu kwamba asisimikwe? Narudia lile swali, nani anayewasuia? Wanaume wa TAG. Swali la saba, hilo hilo tu. La nane, hebu soma la nane. Soma la nane.
Kama Yesu hakuweka wakfu wanawake kwa kuogopa kuvunja mila, sisi je, tuko juu ya Yesu?
Kwa nini Yesu hakuweka wakifu? Wakifu maana yake ni? Twende kwenye neno wakifu. Kodesh Kodashim. Holy of the holy and the holy, very holy. Kodesh Kodashim. Hao wanawake waliojazwa Roho Mtakatifu hawakuwa holy. Eh? Sasa kwa nini walijazwa? Eh? Sasa unasema Yesu hakufanya nini? Yesu hakufanya nini? Yaani Yesu hakuweka wakfu wanawake, kawajaza Roho Mtakatifu akina Mariamu. Jamani, kujazwa na Roho Mtakatifu ni anointing, na ndiyo kubwa zaidi kuliko ordination, na anayeita ni Mungu. Yesu amejaza Roho wanawake. Yesu amemteua Debora akawa mwamuzi mzuri sana Israeli kupita waamuzi wote. Yesu tena aache kuweka wakfu wanawake waliomzaa, labda wewe ambaye umweki mwanamke aliyekuzaa umsimiki. Sijui kitu gani kinazaa kitakatifu. Wewe ndio mtakatifu zaidi kuliko mama yako. Yesu hakuweka wakfu, anasemaje? Wanafunzi wa chuo, zingatieni mafundisho mnayofundishwa. Hatukutegemei mchungaji ukaanza kusema jambo kama hilo. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni anointing ya hali ya juu. Roho Mtakatifu ni Mungu, anakaa ndani ya wanawake na wanaume. Atakaa kwenye mahala pachafu hapachasimikwa. Twende swali jingine.
Swali lingine, mafuta na wito wa wanawake unaathiriwa vipi wasiposimikwa?
Unaasiriwa sana. Mafuta ni anointing. Mungu anapomuita kiongozi, anapomuita anapata wito, na wengi hapa mmepata wito, na anamuwezesha kwa kumuanoint, anamjaza Roho Mtakatifu ili aifanye kazi ya Bwana, si ndio? Hivyo vyote vinaenda pamoja. Sasa anaposema mafuta na wito wa wanawake unaathiriwa vipi wasiposimikwa? Ni kweli unaweza ukasema si tunafanya kazi ya Mungu Bwana, hatusimiki. Profesa Emma niambia alienda Malawi. Alienda kama mlienda kwenye semina eh? Ikatoka debate mle ndani. Wakamuuliza, wewe unafundisha wachungaji eh? Umejazwa na Roho Mtakatifu eh? Umesoma eh? Mimi ndio mwalimu wa wachungaji kule. Na huwezi kusimikwa eh? Wewe unatoa wachungaji wanaenda kusimikwa, ndio. Na wewe husimikwi. Wakachanganyikiwa wale watu. Hizo ni logic gani hizo? Mbona zimeenda kinyume hata na normal intelligence? Wewe unafundisha wachungaji wanaenda wanasimikwa, halafu wewe husimikwi. Mmoja akajibu kwa kukejeli, zinaitwa kejeli. Akasema, mnajua kwa nini huyu hawezi kusimikwa? Ni mwanamke. Mpaka awe mwanaume ndio atasimikwa. Sasa utumishi wote tutakuwa wanaume. Haya, mtu asipopakwa mafuta, asiposimikwa, sawa, atafanya kazi ya Bwana. Sawa, mimi sikatai. Kwenye dissertation yangu nimeeleza hiyo. Na maana Mungu ndio amemuita na Mungu atafungua milango na nini, lakini Mungu anataka huyu mtu atangazwe, ajulikane kwamba amemuita, apate nafasi kubwa ya kufikia watu, na yeye mwenyewe anatiwa nguvu na anapata nafasi ya kuendelea katika utumishi wake. Tusikate tamaa kwamba hatutasimikwa alafu tutafute lugha ya kujifariji kwamba kwani isiposimikwa. Twende kiukweli.
Ili umeshalijibu la watu 150.
Hilo nimeshalijibu. Na mwenzake wakaenda Yerusalemu ili wakapate mkono wa shirika kwa wale walioitwa nguzo za kanisa. Mkono wa shirika ni mojawapo ya tendo la kusimikwa. Alafu Musa alipoondoka alimwekea mikono nani? Joshua. Hii ishara ya kufanya nini? Kusimikwa. Kwa hiyo matendo ya kusimikwa ni mengi, lakini neno la Kiswahili kusimikwa haliko.